Whether you're joining from your sitting room, your place of work, wherever you are getting me live, the Lord bless you. The Lord keep you. My name is Apostle Alex. Welcome, and the Lord bless you so much. I hope that your day was a great one. Mine was a great day. God has been faithful, and I am blessed and healthy. So I have every reason to say thank you to God. And I know that God is going to bless you and God is going to do you good. This night, as we are going to share the word of God before you retire to your bed, I know that God is going to bless you. I know some of you, you might be watching me and you are on your bed already. May the Lord bless you. Give me just a short while and I'll be done. And I'll be speaking a blessing over your life as you forget yourself on your bed. And it is my prayer that your bed will not be a bed of affliction. It will be a place where you're going to enjoy your sleep. You see, the Bible says God gives his beloved sweet sleep. It is my prayer that God is going to give you good sleep, because sleeping is not a function of wealth or something. You know, you might be rich, successful in many ways, academically, financially, maritally. But let me tell you, a quality sleep is a blessing from above. The Bible says, when you go to sleep, you shall not be afraid, for your sleep shall be sweet. So it is a blessing to even afford to sleep. Yeah, some of you, you sleep until you get late for work or to wake up to your very early morning chores. So it's a blessing when you can afford to sleep peacefully. Some people are tormented during their sleep until they cannot be able to have a quality sleep. So may your sleep be sweet this night in the name of Jesus Christ. And may God turn your bed to be an altar of peace, to be a place where you will enjoy your sleep. Yeah. Some of you, when you go to sleep, mnaotanga kama mnanyongwa, mnaota kama mna fly, you become like a bird during the night. Some of you, you sleepwalk. Yeah, unatoka usiku, unaotoroka, unaenda until you come back very early in the morning. Unakuja unapanda kitandani ukiwa na matope. I was talking to a lady that told me the same story has been happening for years. Actually, yeye anaamushwa pamoja na mzee wake. They find themselves in some funny places, and they think they are dreaming. Actually, it occurs like a dream, but they are waking up. They go during the sleep when others are asleep, wao wanatembea tu kule na kule mpaka asubuhi. Then in the morning they come together. They're very tired. Wakati wanajifeel, they find themselves too tired in the morning na wako na matope matope. Yeah? Can you imagine such kind of an oppression? May it never occur to your life in the name of Jesus Christ. Wewe na uzao wako, you shall be blessed in the name of Jesus Christ and the Son of the living God.
So tonight, I'm going to share the word of God with you just for a short while. I've said I'm just doing some tests on my machines here and there, and I'm working to on how to improve my live broadcast. So if you are getting me and you're getting me clearly, let me know where you are getting me from and how is my sound, and I will be able to keep on improving as your devices because I'm doing it because I want to be a blessing to you. And so it is a blessing when I know that you are watching me and you care, because I also care for you. And the Lord bless you so much. So tonight I want to go straight to the Word of God from the book of Second Chronicles chapter 26. As from verses 1 is a story of a young man known as King Uzziah, who began to reign in Judah at the age of 16 years. I don't know how possible it was for a 16-year-old teenager to be thank you so much, Pascalina, you say hallelujah, nabarikiwa nikiwa Dubai. Be blessed, man of God. Thank you so much, Pascalina. Na hapo huko, may God bless you. Na hapo huko utoke huko na pesa nyingi. Mungu aliambia wana wa Israeli, utakapotoka huko hautatoka mikono mitupu. It is my prayer, hata kama ni ugonjwa wanatuma, hata kama ni shetani za kisirani wanatuma ili pesa yako iishe, ili usitoke na kitu. Mungu akuondolee hiyo. Tena namba 2, akuondolee roho ya kuonewa, kwa sababu there are many people that are going to foreign countries to work and then all of a sudden mambo yanabadilika, alafu anatoka mikono mitupu. It is my prayer, kama vile ume communicate, God is going to lift you in the mighty name of Jesus Christ. And again, you still can share, you can tell your friend and tell your friend and tell your friend. Let it be a chain which is unending. Pascalina, God bless you. So this young man, King Uzziah, began to reign in the place of his father who died at the age of 16 years. And the Bible says that he began to seek God in the days of prophet as Zechariah. And the Bible says, as long as he sought God, God meant him to prosper. God is able to make you prosper, no matter your background, no matter where you are coming from, no matter who bore you, God is able to cause you to prosper despite the challenges and despite the foundational background. God is able to lift you from one level of glory to another, because that is a plan of God. So this young man called King Uzziah, he began to reign, and as he began to reign, the Bible says he sought God in the days of Prophet Zechariah. And as long as he sought God, God began to lift him. He began to prosper, and he continued to prosper. And that tells me that we need divine help or divine interventions in our lives. Because the Bible says in verses 15, the Bible says that, what does it say? Let me read for you right now. The Bible says in verses 15, that is Second Chronicles 26, verses 15. In Jerusalem, he made machines invented by skillful men to be on the towers and the corners, to shoot arrows and great stones. And his fame spread far, for he was marvelously helped till he was strong. Kiswahili inasema ya kwamba maana alipata msaada mno, alisaidiwa mno na Mungu. So Mungu anaweza akakusaidia sana mahali ambapo hakuna mtu anaweza kukusaidia, wakati everybody is against you. You know, the Bible says, if God be for you, who can be against you? Seek to know God more. Seek to have an intact relationship with God more than men, because people change with the time, but God is an unchanging denominator. Biblia inasema ya kwamba he changeth not, he changeth not, he doesn't change. The Bible says God is not a man that he should change his mind, neither is he a son of man that he should change his mind. So God cannot change his mind. God is not forgetful. God cannot change his mind concerning the allocations that God has put for you. That is what God has allocated for you. And it is my prayer that God is going to release all your allocations in the mighty name of Jesus Christ. So when God is involved, small beginnings become great testimonies. Mungu anapohusika, mianzo midogo hufanyika ushuhuda mkubwa. When God is involved, small beginnings become great testimonies. You see, this young man began very small, very little in the sight of himself, the family members, and the people of Judah. But because God helped him, he became very, very great and prosperous. And that is my prayer this night, that even as I share this live broadcast with you, as you share this live broadcast, I pray that my Father and my God will lift you from one level of glory, from one level of strength to another level of strength in the name of Jesus. So when God is involved, He is able to turn small beginnings to great testimonies, to great testimonies in the name of Jesus. Wherever you are, I don't know who you are, but I know something. I know something. I know there is a God who is able to turn your small beginnings to great testimonies in the name of Jesus Christ. Wherever you are, you came from, wherever you are born, it doesn't matter. I know that our God is able. God is able to change your life in the name of Jesus. He changed the life of the young man. This is Uzziah. He changed his life. And you remember, this was after the death of his father. You know, when most of the people, when they are young, when their parents die, when they become deceased, most of the young people, their lives is wasted. Yeah, because you know, I also followed on a story of a great man in this country who died and left the custody of all his estate and everything in the hands of his younger brother. And then his younger brother refused, yani akakataa tu kusaidia wazazi, akakataa, and the parents are sickly and so unaona ya kwamba when most of the time when your dependents die, your life can become very miserable. Unaona mtu alikuwa shule, unasikia hakusoma because of what? Because the parents died. But you know, because this young man began to seek God, even as according to the instructions of the man of God, the prophet Zechariah, the Bible says God meant him to prosper. As long as he sought God, God meant him to prosper. I want you to know something. Skill without God equals struggling without results. I want you to get this. Yeah. Skill Hard work without God equals struggling without results. Yes. So this young man, he knew how to seek God, how to tap the blessing and the presence of God that births generational blessing, generational impact. And now akatafuta Mungu. Biblia inasema akamtafuta Mungu katika siku za nabii Zekaria, na maadamu alipomtafuta Mungu, God made him to prosper. And so the Bible says he was marvelously helped. Alisaidiwa mno na Mungu na akaongezeka na jina lake likaenea kila mahali. I know I'm talking to an experienced person, maybe in a specific field, umepursue kitu fulani and it seems like you are not moving forward. Let me tell you something. God is about to surprise you, because when God is involved, small beginnings, small beginnings, small beginnings, hey, small beginnings become great testimonies. Somebody is about to get the anointing for greatness in the name of Jesus. It doesn't matter how discouraged and vulnerable you seem to be. Our God is able to lift you from one level of glory to another level. So we need divine, divine help. We need divine help. And so he was marvelously helped till he was very, very strong in the name of Jesus. Meaning, he did not help himself. God helped him. This young man did not help him. His connections with the people did not help him, but God helped him. The Bible says he was marvelously helped by God till he was very strong. I want to pray for somebody that seems to be like rejected by men. People have rejected you and forgotten you in the order of David. Yeah, the way he was like rejected by everybody and left to maybe to be torn by wild animals as he was looking after the sheep of his father. But God rescued him. God took him from that smallness, that small beginning, and he lifted him and he blessed him. He anointed him. He made him to be the king of a super power country. It is my prayer that God is lifting you. So he was helped by God. And it is my prayer this night that may God help you where you can't help yourself. May God help you where you cannot help yourself. Mungu akusaidie. Mungu nakuombea tu, Mungu akusaidie mahali ambapo hauwezi kujisaidia, watu wako hawawezi kukusaidia. Because I've seen people that struggle to make ends meet, but the more they struggle, the more opportunities becomes elusive, the more connections become slippery, and the more those people that you thought they will be your destiny helpers that begin to distance themselves. They keep on wanaendelea kusonga mbali na wewe, lakini nakuombea. Unajua siku moja Daudi aliongea akasema, "Ijapo mama yangu na baba yangu waweza kuniacha, wewe hauniachi." Eh? Wewe hautaniacha. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. May the Lord help you, my brethren, wherever you are getting me. This is a blessing, and I'm praying for you from the depth of my heart that God is going to bless you in the name of Jesus Christ and the Son of the living God. I want to tell you that where you cannot help yourself, God is going to help you in the mighty name of Jesus Christ. So God helped this man. And why did God help this man? Or how Did this divine help come? Second Chronicles chapter 26 verses 5. He set himself to seek God in the days of Zechariah, who instructed him in the fear of God. And as long as he sought the Lord, God made him to prosper. The Bible says, he set himself to seek God, yani akajipeana kumtafuta Mungu, na maadamu alimtafuta Mungu, Mungu alionekana. You know, there are some of you, maombi yenu imekuwa ngumu. The more you are praying, the more things are going south. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Our God is going to make you to prosper in the name of Jesus. Auta, kwanza wale watu umefunga saa hii, umefunga mwaka nenda mwaka rudi na mambo yako ibadilikangi. Niko na habari njema. Nasikia breakthrough katika anga ya rohoni. You are going to begin to prosper no matter what you have been going through. You are now beginning to prosper in the name of the Lord. And in case you have not followed my page, kindly do so. Usiku wa leo nataka tu watu 10 you follow my page right now in the name of Jesus. Kama just if you are of a willing heart, just follow my page. I just need 10 of you just to follow tonight. And the Lord bless you so much. So kuna wale watu ambao you are prayed and prayed until you are like, I will not pray again. The way things are, is like nikiomba ndio mambo inaharibikanga sana. It's like the more unaomba ndio mambo yako yanaendelea kuharibika, unashindwa, ai, na kwa nini mimi naomba? Why am I praying really? Because the more aki ukijifungia hapo uombe ndio mambo inaharibika. Usiku wa leo ninataka nikuambie maombi yako raundi hii, it will not be in vain again in the mighty name of the Lord. Ninaongea breakthrough katika anga ya rohoni. Kuna mtu naongelesha usiku wa leo, na mimi nakuambia na kuongelesha kama nabii wa Mungu. Mimi kwa kinywa changu Mungu amenitumia kubadilisha maisha na hatima ya watu wengi, kuponya wengi ambao walikuwa wameshikwa na shetani kwa njia kubwa, wengine kupona kiuchumi, wengine kupona miili yao, nyumba zao kupona. Ninataka nitangaze usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, your case is not exceptional. God is going to give you rest all round in the name of Jesus Christ. So the Bible says, as long as he sought God, because he set his face to seek God, and as long as he sought God, as according to the instructions of Prophet Zechariah, God made him to prosper. It is my prayer tonight that God is going to make you to prosper in the name of the Lord. I don't know where you are. And I know I'm talking to somebody whose their business has become very difficult. It's like you are being left to wewe umeiacha tu iishe. I want to tell you, God is going to turn that business and turn it again and turn it again until you begin to prosper in the mighty name of the Lord. Hiyo nyumba ambao hiyo ndoa inakaa kama inaisha, haitaisha because mi nakuongelesha usiku wa leo kama nabii. In the name of Jesus, nyumba yako haitaisha. Na wewe ambao mapepo inasema utakuanga mtu wa kulia na kung'ang'ana, wewe unapata you are a man of many activities without productivity. From today henceforth, God is going to bless you. Na mimi nakwambia mambo yako yatabadilika, yataanza kubadilika. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema wako. Unajua this I talked to this sister because there is a time I had invited her for a program in our church, and she told me she sang that song when she was going through a lot of difficulty situations. She was looking for a child. All the tests were saying she's okay. The husband and her, everything was okay. Everything.
Everything, every test that a married couple that is struggling to get a child or to have a child that they go through in hospitals, they had done everything, but everything was positive, lakini hawangepata mtoto. So God put that song in her heart and she began to pray and she began to sing that song. And she began to sing and she began to sing. And as she continued to sing that song, then God appeared. Na Mungu akampatia mtoto. Today she is a mother of children, not just a child. Why? Because there is a God who can put a new song. There is a God who can give you a turnaround. And tonight, I don't know whom I'm talking to and the weight of their matter. But I believe God because I am a prophet of God. I want to speak a blessing over your life in the name of Jesus. Kuna baraka zito ambaye Mungu anaachilia katika mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo, God is releasing a powerful blessing, a powerful blessing that will surprise you in the mighty name of the Lord. Kuna mtu utalia machozi ya baraka. Ushaona mtu amekuwa surprised mpaka amesurpriseiwa na kitu kizuri mpaka machozi yanadondoka. I want to tell you something. God is doing something great in your life in the mighty name of the Lord. So the Bible says, and he sought God in the days of Zechariah. And as long as he sought God, the Lord, God made him to prosper. God made him to prosper in the name of the Lord. I want you to note something. His help was connected to seeking God. Strength came after divine help. He became stronger because he was helped by God. So unaona hapo msaada wake, msaada. You know, that is what David was saying in the book of Psalm. Anasema, "I will look at the mountains. I will look at the mountains. Where does my help come from?" And then he concludes, "My help comes from God, from the Lord God, the creator of the universe, the creator of heaven and earth." Unajua Daudi hakutaka akosee iwe like he's like talking about some gods or some God father. No, Daudi anasema ya kwamba my help cometh from above. My help comes from the creator of the universe. There is a God who can give you help, my brother. Na mimi najua ninaongea na mtu ambaye shetani amekuambia ya kwamba hii mwaka utaanguka vibaya, ama anakuambia hii mwaka itakuwa aluta continua. It is not going to be like that. God is going to turn your life around in the name of Jesus Christ. And so the Bible says, he was helped. So his help was connected to seeking God. Strength came after divine help. And the Bible says, and his name spread far abroad. I see somebody, God is increasing and enlarging you, is enlarging you politically, your ministry, your business, your profession. Kuna mtu ambaye Mungu anakuinua and God is going to increase you because we serve a God of increase. We serve a God of enlargement. Usi ule Mungu ambaye anataka tu kae hapo ustagnate, ukwamie mahali pamoja. Biblia inasema kwamba God is pleased when we prosper. The Bible says anapendezwa na kufanikiwa kwa watumishi wake. Na kila mtoto wa Mungu, everybody that believes in Jesus is a servant of God. The Bible says we are servants of whom to whom we obey. So if you are a child of God, you have obeyed the call of salvation, you are a servant of God. Na Mungu anasema ya kwamba you need to prosper in the name of Jesus. The Bible says he takes pleasure in the prosperity of his servants.
May God bless you and may God keep you in the name of Jesus Christ. Thank you so much. I can see Jedida Alex hapo umesema amen. Elizabeth Mukunya umesema amen. Thank you so much. Munyao Kithome umesema amen. The Lord bless you. The Lord keep you. Pascalina umesema amen. Thank you so much. God bless you in the name of Jesus Christ. So his name, the Bible says, his name spread far abroad. And that is what I'm saying. God is going to make you to your name to your business, your name, politically, business-wise, profession-wise. God is going to make you to spread abroad in the mighty name of the Lord. So this means his name spreading abroad inamaanisha visibility came. Eh? Yaani watu walianza kumtambua akatambulika. Kuna watu ambao uwe uko ama hakuna mtu anakutambua, and in case uko around unapata ya kwamba hata people don't regard your advice, your opinion is like is swept under the carpet. Yeah? So his visibility came. From today, nobody shall ignore you because God is making you to be visible. Analeta maisha yako yatakuwa maisha yenye impact katika jina la Yesu. Then again, influence came and recognition came. Yeah? So akaanza kukuwa influential. Yeah? Mimi nataka nikwambie kwamba kuna mtu ambaye utapata ya kwamba meeting haiwezi kufanyika nyumbani kama hauko, kwa sababu God is able to lift you. Eh? Unapata wanasema hapana, meeting haiwezi fanyika hapa kama fulani hayuko, kwa sababu we need to hear from him. We need to hear from her. God is going to do something. Kuna mtu ambao naongea na wewe, people have neglected you. Watu wamekutupa, eish, umetupwa kama chuma moto. Kuna mtu unaolewa, unatupwa, unapata mchumba, unatupwa, everything, kila kitu hakiendelei vizuri. Kuna mtu anasema Sam, this is a Sam Okubasu. Pray for me. I'm Sammy from Ngong. I'm sick. My Father, my God, I pray for Sammy. I pray that your hand of healing will come upon him right now. Let there be healing. Sammy, lay your hand upon your chest. I want to rebuke that spirit of sickness in the name of the Lord. In the name of Jesus, I command that demon of sickness to die from its roots in the name of the Lord. I release you from that sickness. Be healed and recover all that you have lost in Jesus' name. Amen. God is telling me that you are going to recover a lot because you have also you are wewe ni mtu ambaye you are losing, you have lost a lot in a very funny way. You have been a Sami, you can as well confirm you have lost a lot, a lot of opportunities. Yeah, a lot of opportunities that could have meant you better financially, but you have lost a lot. But I hear the Lord telling me that you are going to recover all in the order of David, in the name of Jesus Christ. Shout a better amen, Mr. Sami. And the Lord bless you so much. I've said again, make sure that you touch the follow button on my page. You will see the utaona hapo follow with the blue, inaandikwa na maandishi ya blue. Touch the follow button. I just need 10 people to follow this page in the name of Jesus Christ. And if God just gives you a good heart and you are willing, just share my this live broadcast tufikie mtu mwingine through your bundles, and the Lord bless you so much. So this Uzziah, he became visible, he became influential, and he began to be recognized. Akaanza kutambuliwa na watu mahali ambapo nobody could recognize them. This is where you see when this young man became visible, influential, And became recognized by people. In other words, rejection was a thing of the past. And nobody now like could, hakuna mtu angemdharau. The Bible says in verses 16, I'm just winding up. I'm just winding up. And the Lord bless you. Just walk with me. Verses 26, verses 16. Second Chronicles 26, verses 16. The Bible says, "But when he was strong, he grew, yes, he grew proud." The Bible says, verse 16, "But when he was strong, he grew proud to his destruction. For he was unfaithful to the Lord his God, and entered the temple of the Lord to burn incense on the altar of incense." You see, now this is where many believers fail. When God hides you, you cry. And when God announces you, you forget him. You see, this man was hidden. Lakini Mungu amemweka in the limelight. Eh? God has lifted him from nothing, from nobody to somebody of substance. But immediately God lifted this young man. What did he do? He did like many of us. Eh? He did like many of us. Wengi ambao Mungu amekuinua from nowhere. Eh? From nowhere. You know, there was a story of a young man who prayed for a job for years. When God finally helped him, he stopped attending fellowship. Akaanza kukuja kwa kanisa vile anataka. And you see, Sundays became rest days. Anakuja vile anajisikia, saa ingine unamuona, yani Sundays became rest days. Prayer became optional. Within 3 years, pride ended. Baada ya miaka 3 pride ikaingia, ukapata ya kwamba jamaa haambiliki na hataki kusikia mambo ya mtu yeyote. Kwanza ukimwambia mambo ya maombi, anaona kama unampotezea time. Anakwambia, "Ah, it's about connections, it's about hard work." Let me tell you something. Let me tell you something. Wale unaona watu wamefaulu katika maisha, hata kama wako na bidii, they know something about the supernatural. Wana kitu wanajua kuhusu mamlaka ya rohoni, eh? Vitu ambavyo ni beyond human. Kuna nguvu ina control pesa. And that's why unaona ya kwamba matajiri ni wachache sana duniani, kwa sababu kuna siri. Utajiri haikuji tu, kuna siri fulani. And that is why nimesema you need to get my book. Kuna kitabu changu nimeandika kinaitwa Anybody Can Be Rich. Anybody Can Be Rich. Yaani yeyote anaweza kuwa tajiri, including you. Kuna siri fulani. Utajiri, poverty, eh? Poverty ni spiritual. Na nakwambia ukweli, poverty is spiritual. Again, prosperity is spiritual. Sam Okubasu umesema asante sana pastor kwa maombi, zidi kuniombea huu mwaka nipate kazi because vile umesema tu nimepoteza mingi aki. Ni ukweli kwa sababu ya macho imeniletea shida for long mpaka ndoa yangu ikaharibika. May God restore you, my brother. God is going to restore you. Acha nikwambie, you might not be seeing any possibility of recovering, but if God meant David to recover all, you still can recover all, my brother Sam Okubasu. The Lord bless you. I'll keep you in my prayer, and the Lord bless you so much in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Remember, my number is up there, 0722 230 471. Ukiwa wewe unasikia hata neno hili linakufikia, unaweza ukasema wacha nikuwekeange bundles, mtumishi wa Mungu, ili uendelee kukua baraka. Unaweza ukaweka sadaka, unaweza ukaweka bundles, hiyo sadaka itakuwa bundles. Unaweza ukaweka sadaka hata nikaitumia kivyangu. So this young man, prayer became optional, and within 3 years pride ikamuingia, akawa haambiliki, and then one mistake cost him everything. He later said something. He later lost his job and chronic disease that drained him all he had acquired. And then he later said, "I survived the days of lack, but I failed the days of plenty." Akasema kwamba nilisurvive wakati nilikuwa sina kitu na nikafail, nikaanguka wakati wa kufanikiwa. Wakati wa kufanikiwa ndio watu wengi wanarogwa vizuri. You see, wacha niwaambie ukweli, wakati ambapo hauna kitu, hata huna mtu wa kuku, nasema nini, hakuna mtu wa wivu, eh? Hauna mtu wa wivu, only busy bodies talk about you. But the moment you begin to prosper, unajua umeanza kucompete na hapa juu, hapo juu, hapo juu, hao matajiri watakangi ukae huko. They will try to bring scandals ili kwa kulete chini. They will try to use even witchcraft to bring you down. Yani wanakutafutia vitu visababu vyote waone tu umeisha. Na unajua ndio unaona in the book of Genesis chapter 12, Mungu anamwambia Abraham kitu hapo. I'm almost now winding up. Ngojea tuombe. I will pray for you, very strong prayer. I'm telling you. And nimekuombea tu, if you can make sure that you share that live broadcast. Na Mungu akubariki. Genesis chapter 12 verses 1 to 3 inasema, "Now the Lord said to Abraham, 'Go from your country and your kindred and your father's house to the land that I will show you. And I will make of you a great nation, and I will bless you and make your name great, so that you will be a blessing.' Verse 3, I will bless those who bless you, and him who dishonors you I will curse, and in you all the families of the earth shall be blessed." Sasa unaona Mungu anamwambia Abraham kitu, anamwambia mimi nitakubariki na kukufanya kuwa baraka kwa mataifa yote. I will give you a great name. Unajua mambo ya neno kubwa, unajua watu wanatafutanga vitu na vitu zile, katika zile vitu watu wanatafuta ni utajiri, jina kubwa na wakuwe na afya nzuri. You see, kukuwa na makaratasi ya madigirii bila kitu, sasa hiyo digrii inakuwa kama laana. Because you talk English inapita kwa mapua na hata masikio, lakini hakuna mtu anakutaka, eh? Kwa sababu ukiwa huna kitu, hata wahenga walisema mkono mtupu haulambwi. People don't like poor people, na ndio huwa naambia watu ya kwamba when you are poor, eh? When you are poor you are an orphan, but when you become prosperous, you are a child of everybody. Kila mtu anataka kuitanishwa na wewe. Unasikia mtu anakuambia, unajua wewe tuna ukoo moja, na unaona hata si wa klani yako, lakini anajaribu kukueleza vile mna relate. Yaani kitambo amalize wewe na unajua wewe baba yangu na shushu ya shushu ya, yani anakuelekeza. By the time anamaliza hata umesahau mna relate aje, lakini hata unaona hata makabila ingine unaona mtu wanakutafutia tu akuonyeshe. Unajua siku hizi tuko makazini, unasikia hawa ni makazini wetu. Yaani watu wakati umefaulu, ukifaulu, wana mbinu fulani ya kutaka kusogelea, wakuwe na wewe, wakuwe karibu na wewe, kwa sababu ukifaulu unakuwa mtoto ya kila mtu, eh? Unakuwa mtu ya kila mtu. Ukiishiwa unakuwa orphan, hauna mwenyewe, eh? Hata mzazi wako utashangaa sana akikukataa.
Unaona mzazi anataka kukaa mbali, lakini maombi yangu ya kwamba the Lord will bless you and help you in the mighty name of Jesus. So this guy akasema ya kwamba he survived in the time of lack, but he failed in the time of plenty. Wakati alifaulu. May you not fail the season of your help. Mungu akusaidie usianguke katika kipindi cha msaada wako katika jina la Yesu Kristo. So divine help must be managed with humility. Wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakusaidia, kuwa mpole, kuwa mpole my friend. Mambo yanaweza kukupata ukashangaa. Shetani kuna vile huwa anakula mtu polepole, eh? Unajua kuna vile kapanya kanakulanga kanaumanga mtu, eh? Zamani nilikuwa nasikia sijawahi ona hiyo, lakini ni story tu nasikianga ya kwamba ukilala na maugali kwa vidole vyako, panya anakuumanga na anapuliza, anapuliza, anauma tena, anauma tena. Asubuhi ukiamuka unapata una vidonda, lakini hujui uliumwa aje. Shetani anaumanga hivyo. Nilikuwa naambia watu ya kwamba uchawi na uganga vile zinaibianga mtu huwa haujui, kwa sababu ni function za shetani. And you see, the devil is a thief. A thief is different from a robber. A robber will take your property mkionana, mkiangaliana. But a thief will always come stealthily. Stealthily ni kumaanisha akiwa amejificha sana na ni muoga. Ni muoga, ataki muonane, ataki, akisikia tu kala kidogo hivi anatoroka. Hata akisikia jirani yako amefungua mlango pia anaponyoka, anatoroka kutoroka. Kwa sababu gani? He will steal from you stealthily. Na kwa hivyo shetani, the devil is a thief. The Bible says John 10:10, the thief cometh not but to steal, to kill and to destroy. But I am come that you may have life and have it in abundance. Receive grace to live an abundant life in the mighty name of the Lord. Apostle Tingatinga, nimekuona nabii wa Mungu Tingatinga hapo unasema yes. Ni king'ei huyo shetani ni king'ei. Sasa Tingatinga ananiambianga shetani ni king'ei, yaani shetani ni mwizi, anaweza, he will take it stealthily. Hautajua kama uliibiwa. And that is why naambianga watu ya kwamba the moment you begin to rise, the moment umeanza kufaulu, kuwa karibu na Mungu zaidi, yani vile tu pesa inaendelea kuongezeka, Biblia inasema ya kwamba mali yakiongezeka, wenye kuikula wanaongezeka. So in other word, wenye kukubomoa wanaongezeka jinsi unazidi kufanikiwa. So ni lazima uelewe ya kwamba you need to be very close to God in the mighty name of Jesus Christ and the Son of the living God. Pastor, call me. I get your number because I'm not seeing well in the screen. God bless you. But my number is 0713 621 974. Bwana Sam 07 07 sorry 0722 230 471, 0722 230 471. So divine help must be managed with humility. Biblia inasema pride comes before fall. The moment umeanza kusikia kiburi inaingia. Unajua kiburi ni wakati ambapo unaanza kutaka kukua in control. Unaanza kukua in control. Mambo yale ulikuwa unatumia unaomba, sasa siku hizi hauombi, unaamka na kwenda tu, chakula hata inaekelewa kwa meza, you don't see the reason why you should be thankful to God. Sema hii ni jasho yangu, hii ni jasho yangu, hii ni hustle yangu. Wewe maasila. Mungu atusaidie sana na atutende wema katika jina la Yesu Kristo. So God can lift you faster than your character grows. Yaani kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukuinua mara moja haraka kabla tabia yako haijakuwa adjusted, ukawa mtu muhumble, ukakuwa mtu ambaye unaweza ukafanya nini, ukakuwa humble. So it is my prayer that God is going to help you. If your prayer life dies when money comes, danger is near. Ukiona umepata utajiri, Ukiona umeanza kufanikiwa, na alafu the moment tu umeanza kufanikiwa, kama huyo jamaa, siku za Jumapili ni siku za kufua nguo, I'm tired, naamka mapema nikienda kazi, narudi late, I'm tired. Acha nikuambie, you are in danger already. Tumeona hapa Biblia inasemaje? Tuko kwa Second Chronicles wewe. Second Chronicles chapter 16, chapter 26 verse 16 inasema, but when he was strong, he grew proud to his destruction. You see, unaona Biblia inasemaje? Akakuwa na kiburi na kiburi kile kikafanya maisha yake yaharibike. Usiku wa leo ninaombea mwanadamu ambaye ananisikiza usiku wa leo ya kwamba hautaharibiwa, maisha yako yatabadilika, na kwa jina la Yesu Kristo, you will not forget the Lord in the mighty name of Jesus Christ. And I want just to make the final declarations before I wind up this live broadcast. Remember, I've said you can support me through 0722 230 471. I know I am a blessing to you. 0722 230 471. That's my number. You can call, you can WhatsApp, you can support me, give offering, whatever, and the Lord bless you so much. May the God who helped Uzziah help you. That's a declaration. That's a declaration. That's a very powerful declaration. May the God who helped Uzziah help you. May success not remove your reference for God. Yaani kufanikiwa kwako na kuombea ya kwamba hakutaacha uwe, hakutaondoka, hakutakufanya ukose kuwa na kicho cha Mungu. Kicho cha Mungu ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kuacha uovu, ni kukataa dhambi na kuishi maisha ya utauwa na utakatifu katika jina la Yesu Kristo. May doors open for you and keep you on your knees. Yaani ukae tu hata milango ikiwa imefunguka na kuombea roho ya unyenyekevu, neema ya kunyenyekea katika jina la Yesu Kristo, and the Lord bless you. May your name spread, but may your heart remain broken before God. Yes, milango yako ifunguke, jina lako lipanuke, biashara yako ipanuke, huduma yako ipanuke, na uzidi kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana. Uwe na moyo uliyevunjika mbele za Bwana. May pride be far from you. May divine wisdom guard your progress. I declare you will finish well in the mighty name of Jesus Christ. You will not be, you will not rise and fall in the mighty name of Jesus Christ. Because this is a very serious phenomenon. Hii ni shida kubwa sana ambao watu wengi wanainuka and then they come down crashing. There was some time back the Ethiopian airline iliinuka Addis Ababa, kuinuka tu hivi and then it began to nosedive and in less than 1 minute everything was in a mess. Kuna watu ambao maishani mwao wako hivyo, they rise, na kuna watu ambao hata unanisikiza saa hii, unanitazama usiku wa leo, and that has been in your life. Unapata kuna kipindi ulipiga hatua ukaanza kuinuka and all of a sudden ukaanza kunosedive. Maroho ya arise and fall, I cast them this night in the name that is above every other name. Every power of darkness that wants to bring you down, ninakuombea katika jina la Yesu, hautakuja chini. Na kitu cha pili nataka nikuombee, kuna mapepo ambao utapata ni pattern kwenu. Unapata ya kwamba watu wenu wote waliwahi inuka, hawana kitu, waliinuka wakakuja chini. Unasikianga ango yako anakuambia wakati nilikuwa na pesa, baba yako anakuambia wakati nilikuwa na pesa, eh? Unasikia, yani unapata kwamba Wote wanaimba wimbo moja, wakati nilikuwa na pesa, wakati nilikuwa na kazi, wakati nilikuwa nafanya biashara. Yaani unapata wakati nili. Ninataka nikuombea katika jina la Yesu. Mungu atakupatia influence. Mungu atakuinua na utatoka level moja kwenda level ingine. Hautakuwa mtu wa kuenda kutoka level ya juu kwenda level ya chini. Hapana, unatoka hiyo level ya chini huko uende juu, uende juu, uende juu, ukiendanga juu. Sema amen. Ongeza amen in the name of the Lord. Elizabeth Mukunya unasema amen and amen. That is my prayer for you this night, that hautatoka level hiyo. Hakuna kitu kibaya kama uendeshe gari wakati wewe ni kijana ama wakati wewe ni msichana mdogo kabla hujaolewa, halafu the moment tu umeolewa mnaishiwa, the moment umeoa unaishiwa. Biblia inasema mtu aliyopata mali zake kwa kujinyima, lakini anapopata mtoto, Biblia inasema hana kitu ya kumpatia. Kuna watu wako hivyo, unapata kwamba umeoa wakati uko sawa, hey, wacha uishiwe. Mmoja alisema ishiwa ujue mkeo. Na kuna wanawake wengine hapo unahitaji tu kidogo, ukiishiwa kidogo ndio utajua mwanaume huyo alikuwa ameletwa na pesa yako, si upendo. We, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Na kuombea tu ya kwamba ikuwe ni genuine love and not because of your wealth. Kwa sababu the moment umependea mtu pesa, pesa umea mabawa. Biblia inasema kwamba pesa, utajiri umea mabawa na kupaa kuelekea mbinguni kama tai. Kwa hivyo kuna wakati ambapo unaweza ukakuwa watu walikupendea kitu fulani, na unajua kuna watu wengine wapatanga kwamba unapendewa utajiri, unapendewa masomo, alafu hiyo masomo unarogwa, unapitana, unapata ya kwamba hupati kazi, lakini kizungu nayo hey. Ha, Mungu atusaidie. So usiku wa leo nataka nikuombee, na nimesema usiku wa leo you make sure that you share before you sleep in the mighty name of the Lord. Hiki kipindi kitakuwa kinakukujia tu time after time, and I think I will be notifying you when I'm coming live, but mostly on Monday, on Wednesday and on Fridays. Na ninataka niweke hapo, then I'm just doing some test za mashini zangu tu kidogo kidogo, and my studio is not well made, but I'm believing God. Hata wewe unaweza nisaidia tuendelee kujenga jenga. Hata ungetaka kutazama video mzuri. And I know I am a blessing to you. So the Lord bless you so much. Unasema Sam, unasema amen, amen, hapo ni ukweli. The Lord bless you so much. So I want to pray for you, my brethren, even as you are going to sleep tonight. Nimesema ya kwamba ombi moja na kuombea usiku wa leo ni kitanda yako iwe ni madhabahu ya amani, ni madhabahu ya amani, si mahali pa mfurugano. Kwa sababu kuna watu wengine unapatanga ya kwamba anaenda kulala kitandani hivi, mnaanza kisirani, mnaanza kufurugana hapo na vitu hazina sababu, badala ya kulala. Saa ya kulala si saa ya kufurugana, ni saa ya watu kulala. Na kufanya mambo yale anafanyangwa masaa kama hiyo. Sasa si ati unaenda hapo kulala, mnaanza vita, mnaanza oh, ulikuwa wapi? Niliona SMS mchana. Wewe wache hiyo mambo bwana. Masaa ya kulala tu, masaa ya kulala tulale, tuache mambo mengi bwana, kwa sababu watu wengine hapo ni kulala, wengine nao wamewekwa mapepo ya stress. Usiku ukiingia hapo unaanza tu kelele, unaanza kuzunguka hapo, ni kujigwara kujigwara mpaka asubuhi. Na asubuhi akiingia tu kwa gari hivi unaona ameanza kulala. Sasa unashindwa huyu kwani alilala wapi? Wakati ambapo asubuhi unaamka you are not fresh at all, kwa sababu mashetani amekuweka stress. Usiku wa leo may God give you peace. Na usiku wa leo maombi ile na kuombea kwanza, jambo la kwanza na kuombea ya kwamba kila mzigo shetani aliyeweka katika akili yako, ya kwamba Mungu atauondoa kwa amani yake in the name of the Lord. Every burden that is on your mind, may it be lifted by the peace from above In the mighty name of the Lord. Na kile ambacho kimekuwa kikikusumbua mchana mzima na umefika nyumbani usiku wa leo, ninakuombea Mungu akirekebishe. Utakapokuwa umeamka asubuhi, uamke na ushindi mkubwa katika jina la Yesu. Uote ndoto ya ushindi, usiote ndoto ya kushindwa, usiote ndoto ya majini ile wanakuja kukulalisha mtu. Tunakataa, hautalalishwa na majini katika jina la Yesu. Bwana akulinde usiku huu in the mighty name of the Lord. Let us pray. Father, in the mighty name of the Lord, I thank you for my viewer. Wherever my viewer is watching this live broadcast, I am praying for them. Let your good hand rest upon them. I command every darkness to go, every demon that afflicts people by night, every demon of oppression, I command their operations to die by fire and scatter forever in the mighty name of the Lord. I bless my viewer. They shall have a peaceful and a sweet sleep. Their bed shall be an altar of peace in Jesus' name. Amen and amen. God bless you. Thank you so much, Kagamatora Bashada. As I wind up, naona Elizabeth Mukunya anasema, "Thanks, nilikuwa down and I'm encouraged by the word." The Lord bless you. Be encouraged. Be always up in Jesus' mighty name. The Lord be with you. Have a blessed, blessed night. I am Apostle Alex. You can always reach me through 0722 230 471. Shalom. Peace of God be with you. Amen and amen.